Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kutoka kwenye shule ya Kilimani hapa tuko na mzazi wa mtoto ambaye pia leo ana graduate na atatueleza namna ambavyo pia aligundua kipaji cha mwanaye. Tumeona mtoto wake anafanya performance nzuri. Mama, karibu sana. Watanzania wakutizama sasa hivi, pengine wangependa kufahamu unaitwa nani, ilikuwaje mpaka mwanao akaamua kujihusisha na mambo ya muziki?
Kwa majina naitwa Jasmine, naishi Goba. Nilijua mtoto wangu anaimba toka yuko darasa la 5. Alikuwa anatungatunga nyimbo, anapenda kuimbaimba. Mwisho wa siku ikabidi tumuingize studio. Tulipomuingiza studio tukajua anajua kuimba. Ndio ikabidi tumsapoti, tumuendeleze, ndio mpaka saizi yupo hapa.
Okay. Huwa ni mara chache sana wakina mama kama nyie kumsapoti mtoto kama huyu anasoma wakati huo pia anatamani kuimba. Labda kupata changamoto kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, pengine labda unaweza ukampoteza mtoto wako.
Hapana, kipaji kwa sababu ni kipaji tu. Kwa hiyo ule muda wa likizo ndio anatumia kama ni kurekodi, kufanyaje. Kwa ule muda wa shuleni na kuwa shuleni, muda wa likizo ndio anatumia kufanya muziki.
Okay.
Na tunataka asome sana, ndio muziki, lakini tunataka asome sana.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi ni dunia ya teknolojia, lazima mwanamuziki awe amesoma. Ndio.
Okay. Na we, ni yeye mwenyewe ndo anatunga au wakati mwingine unamsaidia ama babake wakati mwingine anamsaidia?
Anatunga yeye mwenyewe, lakini kuna sehemu anakuwa haijakaa sawa, ndio baba mtu anamsaidia.
Okay.
Ndio.
Kwa kumwangalia yeye, asilimia kubwa anapenda miziki ya namna gani? Najua kuna wakati mwingine watoto wanapenda bongo flava ama labda anapenda nyimbo za dini. Ni nyimbo za namna gani ambazo anapenda mara kwa mara?
Yeye ni anapenda nyimbo za Bongo Flava. Ndio.
Okay.
Ndio.
Unapenda msanii gani ambao unamsikiliza sana akiwa nyumbani?
Yeye nikimwangalia anasema yeye anawapenda wasanii wote wanaofanya vizuri kwa ujumla.
Sawa, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe ulimgunduaje mtoto wako ana kipaji? Vitu gani alikuwa anafanya vya tofauti? Kwa huyu ni msanii huyu au ni hivi na hivi?
Niligundua alikuwa anapenda kuimbaimba, anapenda kuchukua karatasi na kuandika. Kwa hiyo nikasema ngoja ni muache afanye. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunamsupport. Kama anachukua anaandika, tunaangalia anaandika kitu gani, tunaona ameandika ndio kitu kizuri, na akishaandika anaimba vile vile. Kwa hiyo tukajua mtoto wetu ana kitu kichwani mwake.
Okay, ulimtengenezea mazingira gani sasa kuendeleza ule uimbaji? Ulimtengenezea studio, ulimnunulia gitaa au nini ambacho ulikifanya ili kuendeleza kipaji?
Nilipogundua ana kipaji, nikanunua vifaa vya studio. Kwa hiyo tuna studio yake pale nyumbani, na pia tuna vyombo vingine vya muziki kama magitaa na vitu vinanda na vitu vingine vingine. Kwa hiyo
Ni chombo gani ambacho anapenda kupiga sana kati ya kinanda ama gitaa?
anapendea kupiga kinanda.
Kinanda eh? Okay, sawa, hem tumsikize kidogo.
Ndiyo.
Mambo? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rukaiya.
Nani?
Rukaiya.
Lukaya. Eh? Unapenda kutumia jina gani la kisanii ambao unajiita AK yako?
Napenda kutumia official Anaya.
Official?
Anaya.
Raila eh? Okay.
Naya.
Anaya.
Na?
Official Naya.
Ah, official Naya. Hongera sana Naya.
Asante.
Unajua kuimba?
Ndio.
Wako unasifiwa na wenzio au na watu mtaani?
Ndio.
Eh, wanakuambiaje?
Mimi najua kuimba.
Yoga sio kunawa nawa, filimbi nitapuliza, kuita ndege waje, raha zimefululiza, kwako natokaje, hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje, taratibu naniliza baba.
Ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana wa kike kwenye mziki wetu wa Bongo Flava?
Na unapenda kuwa kama yeye?
Mara nyingi sana unamfuatilia na unatamani kuwa kama yeye.
ZUCHU.
Yes.
Umekutana na ZUCHU sasa hivi hapa, labda papo ni msanii ambaye unamkubali, una lipi la kumwambia ZUCHU katika kazi yake ambayo unafanya?
Ndio hivyo, ndio nataka niulize, ndio nataka kwenda hivyo.
Napenda nimwambie tupende kushirikiana katika nyimbo.
Unatamani siku moja uimbe na ZUCHU kwenye nyimbo ya pamoja?
Ndio.
Uliwahi kumwona ZUCHU au unamuona kwenye TV tu mara nyingi?
Namuonaga kwenye TV mara nyingi.
Okay.
Sawa, pengine sasa hivi Zuchu anaweza kuwa anakuangalia kupitia kamera hizi. Unamwambia nini kupitia kipaji chako?
Namwambia aendeleze kipaji ili Watanzania waweze kumkubali.
Kuna msanii wote wa kiume pia unamfuatilia?
Eti kuna msanii yoyote wa Bongo Flava wa kiume unamfuatilia, labda kina Harmonize, wakina Diamond, wewe unafuatilia fuatilia mara kwa mara?
Hapana.
Diamond.
Hapana, sifuatilia, nafuatiliaga wa kike tu.
Kike, wa kike sana sana.
Sawa mama, labda tumalizie, mimi nimalizie swali moja kwako. Nimeona amefanya nyimbo kwa nani? Producer nani?
Alikuwa ni producer nani yule?
Amefanya nyimbo kwa nani?
Yeah.
Bea.
Bea, producer Bea,
Bea, yes, ya Bea. Mama, ilikuwaje? Bea, nani alikupa connection? Vitu kama tupe kidogo.
Huyo Bea kuna pale tuna studio, kwa hiyo kuna vijana kwa wamekuja pale ndo wakatuconnect na Bea. Bea ndo tukakutana naye ndo akaja kumfanyia nyumbani.
Okay. Mlimlipa labda au aliamua kumsaidia kwa sababu ni mdogo wake pia?
Tulimlipa kidogo.